Huenda akajipata pweke katika siasa za Mlima Kenya. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amesema Gachagua atalipa gharama ya kukaidi ushauri wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutounga mkono mrengo wa Kenya Kwanza ambao wamesema mrengo wa Azimio One Kenya ambao wamesema uligawanya Mlima Kenya kwa siasa walalahoi na matajiri. Kioni ambaye ni mwandani wa rais huyo wanne amesema msukosuko wa Gachagua kuunganisha Mlima Kenya ni wa kujinusuru tu kutoka kwa Kenya Kwanza. Apollo Kamau ni mwanahabari wetu wa masuala ya siasa na ametuandalia taarifa hii.
Aliendesha kampeni ya mahasla Mlimani Kenya na kuiongoza Mlima Kenya kuzirambisha sakafuni juhudi za rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuuza sera za Azimio Mlimani.
Tukuje tukae na wewe.
Lakini sasa madai yake naibu rais Rigathi Gachagua kuwa atamzidi rais mstaafu Uhuru katika juhudi zake za kuunganisha mlima yamepingwa vikali na wandani wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
The call of unity by Rigathi, unfortunately him is calling for unity because he's been cornered. You can literally tell ya kwamba kule katika KK, which they thought was Kenya Kwanza, is now Kikuyu kwisha, na imekwisha kuanzia na yeye, and you can even see from the other members of parliament.
Wandani wa Kenyatta wakisema juhudi za kumpatanisha yeye na Gachagua hazijafua dafu, huku walio karibu na rais huyo mstaafu wakidokeza kuwa wakati wake Kenyatta kuzungumza na Mlima Kenya haujatimia.
Ako peke yake, watu wametoka, they will look for Uhuru themselves and they will go and say sorry. They are already churching people who are already saying we are sorry, we didn't hear this. Wazee wanasema wapi mzee, tumwambia kwamba tu tulifanya makosa hatukumsikia.
Hali hii ya vuta ni kuvute huenda ikamwacha Gachagua pweke, kwani duru zinaarifu kuwa Rais William Ruto huenda akatumia wabunge Ndindi Nyoro wa Kiharu na Kimani Ichung'wah wa Kikuyu kama vigogo wake mlimani kumsaidia kwenye uchaguzi wa mwaka 2027.
I suspect that the politics will turn to politics of isolation, and the Kikuyu or the Gema people will be isolated. Because Ruto may not keep up with the demands from Rigathi Gachagua. Because Rigathi has a serious, not just sense of entitlement. Gachagua is more than entitlement. His is ownership of the government, and he says as much.
Tayari ishara tosha imeibuka kuwa Rais William Ruto analenga magharibi mwa Kenya na eneo la Nyanza ili kukusanya kura zaidi, hali ambayo wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema inamwacha Gachagua kwenye njia panda. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana Apollo Kamau kwa taarifa hiyo. Wahudumu.